Tembea sana mwanangu.
Sasa tunafanyaje hapa?
Hapa.
Oya, tunatoboa kweli hapa?
Hebu tuingie hata huku kwenye hili jumba.
Sasa sikia. Fresh kama vipi? Unajua michoreshano, si unajua hapa michoreshano. Eh?
Amna.
Sasa tunazidi kukaa tunafeli ujue.
Amna mwanangu.
Tuondoke sasa.
Tuingie huku.
Sasa huku tunaingiaje hapa?
Tupite hivi. Tupite hivi. Hivi.
Oya, hamna michoreshano huko.
Amna.
Dada, uko wapi? Ndio, mimi nishavuka kitambo hapa. Yaani nipo kwenye hili jumba ambalo linajengwa bado haijamaliziwa. Ndio umeingia humu humu ndani. Wai sasa, wai. Wai ndiye nakusubirini hapa hapa. Haya sawa. Wako wapi? Wako wapi? Wako kwenye mjomba. Wameingia kwenye mjomba. Twendeni. Twende, twende.
Oya, sikia. Mshushe chini. Tumweke chini kwanza hapa.
Sikiliza sasa. Tunafanyaje sasa? Oya, tunafanyaje mwanangu?
Sikia. Nipe spidi. Nipe chepe chepe. Sasa sikia. Huu mchanga kuna mtu kaweka hapa. Huu mchanga kuna mtu kaweka hapa, tunafanyaje?
Au tufikie wewe.
No. Maanake huu mchanga unatumika, sasa tunamfikiaje hapa mzee?
Okay. Wazo. Au
Hapana. Sikia. Mwanangu. Ili eneo sio sawa. Tafute sehemu nyingine.
Usi. Okay, sawa. Au kipo. Chap chap mwanangu. Yeah.
Tafute sehemu nyingine, shika. Nenda huko.
Ngoja kwa sasa. Tulia. Utuame huko sio?
Eh.
Tunaanza nini? Tunaingia. Oh, tutoke.
Endelea na kazi yako.
Mke wangu, naomba nisamehe.
Ibra, umenizalilisha vya kutosha. Hukuwahi kujua thamani yangu hata siku moja.
No, no, no. Mke wangu, naomba tusaidiane kwanza kwenye hili, usiende kwingine, tusaidiane kwenye hili.
Kosa langu kukupenda.
No.
Ona sasa usivyokuwa na aibu. Umediriki mpaka kumtongoza Zakia, hali ya kuwa hukujua kama Zakia ni ndugu yangu. Hawa unaowaona hawa wote ni wadogo zangu mimi.
Mke wangu, nilikuwa sijui. Wallahi tena nilikuwa sijui. Naomba nisamehe mimi. Nisamehe mke wangu. Hebu naomba tulifanye hili kwanza, tumalize hili kwanza. Nitafungwa mume wako.
Pia hukujali hata matatizo yote uliokuwa unayapata. Mimi ndo nilikuwa na solve matatizo yako yote Ibra, ya kwako wewe na mtoto wako. Lakini hayo yote hukuyaona.
Maji yakishamwagika hayazoleki. Na kuomba tafadhali, niko chini ya miguu yako. Naomba useme chochote kile. Mimi niko tayari.
Hivi unafikiri utanipa thamani gani ya kurudisha future ya mwanangu? Kwa sababu huyo tayari ameshakuandaza. Ndoto zake tu zimefifia. Alikuwa na ndoto kibao.
Najua hilo mama Neema. Hawa ni watoto tu walidanganyana. Na ndio maana mimi niko hapa kwa kutaka wewe uongee chochote ili mradi tuyamalize ya mambo yasifike mbali.
Najua lazima useme nitake chochote. Na umekuja hapo kwa sababu ya mwanao na sio kwa ajili ya Neema. Mimi nishaandikiwaga fungu la kukosa siku zote. Kwa hiyo mimi ninachotaka nipatiwe milioni 1 yangu ambayo nimemgharamia kuanzia form 1 mpaka form 4 na 5,000 kila siku ya kula. Hapo sitomtafuta Brad. Lakini kama hiyo kitu sijapata mapema nakuja na maaskari. Kwambie tu ukweli.
Hilo halina shida maneno. Na kuahidi nitalitimiza hilo. Na sio tu kutoa hiyo milioni 1. Siku nitakayokuja kuleta hiyo hela, na ndio siku hiyo hiyo nitakayoanza kutoa hizo 5,000 5,000. Na sintoishia hapo. Neema, endapo utajifungua tu nitakurudisha shule mwanangu, ukatimize ndoto zako.
Hapana, mimi siwezi nikarudi tena shule.
Kwa nini mwanangu?
Naogopa wenzangu watanicheka.
Hiyo haina shida. Nitakuhamisha shule. Na huko utakapokwenda hakuna yeyote atakayejua chochote kilichotokea. Ili mradi tu ndoto zako zitimie.
Sawa, kama unanihamisha nitaenda.
Sawa.
Haya ndo malipo yangu Ibra.
Hapana, hapana, naomba nisamehe mke wangu. Mimi najua.
Haya ndo malipo yangu.
Mambo. Mbona unacheka?
Ah, nimefurahi, umependeza sana.
Kweli?
Mm.
Unacheka.
Nimefurahi, unajua nini Rukia?
Kweli?
Yaani ninavyokuwa na wewe namna hii moyo wangu mweupe kabisa, ndio maana kuta mara nyingi unabaki na cheka cheka tu. Yaani huwa nashindwa kabisa kujishikilia.
Nakula.
Hebu sema lini nikuoe?
Hapo.
Eh.
Hata sasa hivi. Eh, kweli. Na kweli. Hata sasa hivi. Kweli. Baby, kweli mimi niko tayari hata sasa hivi.
Yes. Unajua unavyoambiwa maneno kama hayo na mtu unayempenda, yaani huwa neno linaingia zima zima, yani kuanzia utosini hadi chini unyayoni. Na ndio maana unaona kama penzi lako limenivuruga kwa sababu wewe ni mzuri. Rukia, wewe ni mzuri.
Kweli.
Mm.
Nashukuru.
Mzuri mimi kupita keo. Sasa kama mimi mzuri, mbona uniweza?
Alafu unajua kitu kimoja, Rukia. Mara nyingi tukiwaga mimi na wewe, huwa unapenda kumzungumzia mke wangu. Mimi sipendi kumzungumzia mke wangu kwa sababu sawa, mimi nahitaji familia.
Ndio.
Sawa. Yule kashamaliza, nipo pale mimi kwa sababu tu unajua yani like ajali, yani kwamba imetokea tu kuwa pale. Umenielewa? Lakini wewe ndo mwanamke ambaye nakuhitaji.
Nakuelewa. Kweli.
Seriously.
Basi mimi hapa niko tayari. Nitakuletea familia.
Jamani.
Nitakuletea. Kweli, na kweli. Nakupenda. Pia nakupenda. Nakupenda sana.
Okay, sasa nina appointment na mtu. Kuna jamaa anaenda kuonana naye.
Ushaanza hivyo tena, ushaanza hivyo, ushaanza.
No, nisikilize basi, nisikilize kwanza.
Nini, ushaanza hivyo. Wakati mimi nilikuwa najua kwamba leo utaniambia Mai, twende sehemu tukapumzike.
Ya, hilo ndio lengo langu mimi kwamba huyu mtu nikishakutana naye, nikishamaliza tu na kupigia simu afu tunaondoka naenda sehemu kwa ajili ya kuenjoy enjoy.
Sasa
Si unajua mimi napenda muda wote niwe karibu na wewe.
kweli.
Yeah.
Basi sawa.
Kwa hiyo wala usikasirike wala usimind. Kwa hiyo mimi hapo hiyo utakunywa soda, utakunywa maji wakati unanisubiria.
Basi poa.
Sawa.
Haina shida.
Thank you. I love you.
Bye.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye.
Asante.
Yeah.
Unajua nini na? Najua Mwenyezi Mungu amenijalia neema nyingi sana sana, lakini neema moja ambayo mara nyingi huwa nikikaa nikiifikiria huwa nasema thanks God, ni neema ya kunikutanisha mimi na wewe. Na nakupenda sana ujue, na najua Mwenyezi Mungu amenikutanisha na mtu sahihi kwenye maisha yangu. Najua mimi sio mtoto kwamba sijawahi kuwa na mahusiano au sijawahi kuwaona wanawake, lakini wewe ndo namba ya mwisho. Serious. Na nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Wow. Unajua kuna baadhi ya kauli ukiambiwa na mpenzi wako sio siri, yaani huwa inauteketeza mwili na roho moja kwa moja, na neno lenyewe sio lingine kama hilo uliloniambia wewe. Yaani hilo neno ukiambiwa na mtu unayempenda kiukweli sio mchezo. Ndio maana unaona ulivyoniambia hivyo nimefurahi, kwa sababu wewe ndio mwanamke ambaye nakupenda. Sio siri, natamani nikuoe hata baadaye uwe mke wangu wa ndoa.
Basi inshallah itakuwa.
Na bwana, eti inshallah itakuwa. Nimefurahi. Nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi. Nakupenda sana na nakupenda. Unajua nina na imani ile eneo sio zuri, sio salama pia, kwa sababu watu wanapita hapa wanatuona tumekaa. Kwa hiyo naona kama sio sehemu salama hivi, kwa sababu si unajua tena watu wakituona hapa kila mmoja anaweza akazungumza lake. Kuna mwingine anaweza akapita mtu anayekujua wewe akaanza, na yule pale bwana amekaa uchochoroni anaongea na mwanaume. Halikadhalika anaweza akapita mtu anayenijua mimi akaniona akaanza kusema, si unamwona yule jamaa amekaa pale na mwanamke. Kwa hiyo sipendi kwa sababu nimeapa na Kulilinda penzi lako, kuliheshimu penzi lako, lakini pia kukuheshimisha wewe pia. Kwa hiyo sipendi kwamba mtu akakuita jina baya au akakusema vibaya. Kwa hiyo kuliepuka hilo, naomba twende nyumbani. Kule maanake tutakaa, tutatulia, tutakuwa sehemu tulivu, tukae tuongee, tupige story mimi na wewe. Alafu isitoshe hapa mimi nakuwa najibana, si unajua tena mpenzi wangu.
Mimi naona kwa leo ni ngumu. Labda tufanye kesho.
Ah, no, no. Kwani shida ni nini? Si tunaenda tu, tunaenda nyumbani au unaogopa nini sasa? Unachokihofia, unahofia nini?
Unajua nini? Mimi pale nyumbani sister yupo. Ndio hajaenda kazini.
Oh.
Kwa hiyo kesho ndo atakuwa ameenda kazini, kwa hiyo nitapata uhuru wa kuja kwako.
Sawa. Mimi nimekuelewa mpenzi wangu, nimekuelewa vizuri sana. Na kwanza nimependa kwa sababu kitendo cha kuheshimu kwamba dada yupo nyumbani, hiyo ni heshima. Na ndio maana hata mwanzo nilisema wewe ni mwanamke sahihi sana kwangu. Kwa kitendo hicho tu kimeongeza maksi 20 kwako. Basi sawa, mimi nashukuru. Kwa hiyo kwa kesho saa ngapi sasa?
Nakusikiliza wewe muda wote.
Sasa wewe ukisema muda wote na kwa namna mimi ninavyokupenda naweza nikasema uje hata saa 12 au saa 11 alfajiri.
Sawa. Mkubwa mke wake asiwepo.
Alafu kwa nini waga tu, kwa nini unapenda kumzungumzia mke wangu tunapokuwa tunaongea mimi na wewe?
Siku yako ndio lazima nimseme.
Ni mke wangu lakini sipendi hiyo mzungumzie kwa sababu hivyo kwa ufupi tu sipendi mzungumzie. Tukiwa mimi na wewe tuzungumzie mambo yetu mimi na wewe. Alright?
Sawa mkubwa, usijali.
Kwa hiyo kesho sio? Basi mimi nitakusubiri kwa hamu kipenzi changu.
Usijali.
Basi usiku wa leo nitapenda kama niwe nimeshika remote niupeleke faster faster. Umenifanyia mengi mke wangu, umenifanyia mengi, lakini naomba unisamehe.
Nimezalilika sana sana Ibra kwa ajili yako. Manema, habari za saizi?
Salama tu.
Sijui ulikuwa unaenda wapi saizi?
Nilikuwa nakuja hapo kwako. Yaani nilikuwa namaliza kona hii tu, niingie hapo ndani kwako. Inakuwaje? Mbona uko nje ya mkataba? Imekuwaje? Umekuja mguu mosi mguu pili. Mikono nyuma umeweka. Naomba 1 2 3, naomba 1 4. Inakuwaje uko nje ya mkataba? Leo siku ya ngapi sijakuona? Leo siku ya ngapi sijakuona? Mimi ndo mambo nilikuwa nakatayo. Mambo ya kufuatana fuatana kama nadai chupi mkononi siyataki. Au unaenda kumdai mtu hela hajaleta maregesho, inahusiana nini?
Kweli mama Neema. Lakini mimi siku mbili hizi mwisho sikuwa sawa kabisa. Yaani nina malaria inaniuma hatari. Hivi unavyoniona hivi, nilikuwa naenda hapo dispensary kuchoma sindano.
Kwa hiyo ukishakuwa unajisikia malaria, mkishakuwa katika familia yenu hamko sawa, watu nao hawali, si ndio? Matumbo yote mmeyachukua wenyewe, mnajisikia vibaya tena. Kwa hiyo njaa ya mimba unaijua, wewe ni mzazi, unajua njaa ya mimba. Ulikuwa unataka ale nini? Michanga. Ale mawe. Au ulikuwa unataka ale nini?
Hii mitihani tu mama Neema. Alafu siku mbili hizi mume wangu naye pia alikuwa na matatizo.
Mimi sitaki haya matatizo kwa sababu nilikuambia na ukajicomment. Sasa sikiza nikwambie. Naomba uniambie hapa kinaga ubaga. Kama jambo limekushinda mama, usilivalie njuga. Beba vitu vilivyo ndani ya uwezo wako. Visivyokuwa ndani ya uwezo wako achana navyo. Sasa tusigombane. Kama uwezi, niambie nifanye kuyafanya. Sitaki kero. Sitaki kumfuata mtu kama namdai. Sitaki.
Naomba nikwambie kitu sasa. Nikitoka tu hapo hospitalini kuchoma sindano, naenda nyumbani na kuchukulia pesa na kuletea mimi mwenyewe kwa mguu wangu.
Na naomba mniletee hiyo hela. Mambo naona shakuwa mengi. Hakuna mcha mtena, hakuna cha nini. Njaa haina mtihani. Kula kuko pale pale. Mshaniharibia mtoto wangu, mnataka kumuua na njaa. Sitaki. Naomba hela uniletee kwa wakati. Naondoka, hela uniletee kwa wakati.
Unaumwa sindano sijui nini utajua mwenyewe. Mimi nachotaka hela.